Mjambo popote mlipo, nawakaribisha tena katika kipindi hiki chetu cha Tujifunze Kiswahili, kipindi ambacho kimetayarishwa na mimi Mwalimu Calvin Ogello kutoka shule ya upili ya Our Lady of Fatima. Wakati huu tukitaka kutazama kuhusu mada yetu ya leo ambayo tutazungumzia shada. Shada, shabaha ya somo. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza maana ya shada, kutia shada katika maneno, na vilevile mwanafunzi aweze kutofautisha maana katika vitawe kwa kutia shada kwenye silabi tofauti tofauti. Shada ni mkazo unaotiwa kwenye silabi fulani katika neno ili kuleta maana kusudiwa. Kuna lile maana kusudi au maana ambalo tunajaribu kulisema katika kutaja maneno au katika tamko lako. Kuna lile lengo au lile maana ambayo unataka msikilizaji aweze kuielewa kulingana na muktadha ambao unazungumzia. Hivyo basi hiyo maana ndio inaitwa maana kusudi au maana lengwa. Hivyo unapotumia shada tunatia mkazo kwenye silabi mbalimbali ili kuleta maana kusudiwa. Hivyo shada ni mkazo au stress kwa Kiingereza. Alama ya ritifaa au king'ong'o hutumiwa kutia shada katika neno. Tutatumia alama ya ritifaa ama ile alama ya king'ong'o, ile alama ambayo inapatikana katika maneno kama vile ng'ombe, kutia shada au kuonyesha shada katika maneno. Alama hii wanafunzi huwekwa punde tu kabla ya, nataka upige mstari neno kabla ya, kabla ya, si baada ya. Huwekwa punde tu kabla ya silabi inayotiwa shada katika neno. Kwa mfano, katika neno anacheza, tutatia hii alama punde tu kabla ya che. Anacheza. Neno anacheza ina silabi a, na, che na za, silabi nne. Che pale ndio silabi ambayo inatiwa mkazo au tunaitamka kwa nguvu kidogo, tunaitia shada. Katika neno imba ambayo ina silabi mbili, i na mba, shada tunaitia katika silabi i, hivyo tuna alama ya king'ong'o au ritifaa huwekwa punde tu kabla ya i. Oa ina silabi mbili, o na a, hivyo tunaitia shada kwenye silabi o. Kochokocho tunaitia kwenye ko ya pili kutoka mwisho. Kibiriti ngoma tutaitia kwenye ngo. Katika lugha ya Kiswahili wenzangu, shada hutiwa kwenye silabi ya pili kutoka mwisho mwa neno. Hili ni sheria na sheria lazima ifuatwe, kwamba katika lugha ya Kiswahili shada hutiwa kwenye silabi ya pili kutoka mwisho mwa neno. Kwa mfano, tutaenda. Neno tutaenda ina silabi nne: tu, ta, e na nda. Silabi ya mwisho ni ile silabi ya nne ambayo ni na, nda. Silabi ya pili kutoka mwisho ni e ambayo ni silabi ya tatu. Silabi ambayo litatiwa shada katika neno hili ni e, maana ndicho silabi ya pili kutoka mwisho mwa neno hili. Mfano mwingine ni pamoja na leta. Katika neno leta tuna silabi mbili, le na ta. Silabi ya mwisho pale ni ta. Silabi ya pili kutoka mwisho ni le. Hivyo basi shada hutiwa nje mwa neno hili, maana itatiwa kwenye le. Toroka lina silabi tatu, to, ro na ka. Silabi ya mwisho, penzi msikilizaji, ni ka. Ya pili kutoka mwisho ni ro. Hivyo neno hilo linatamkwa kama toroka, toroka. Hivyo ro hutamkwa kwa nguvu kidogo, kwa mkazo kidogo. Alimpiga. Alimpiga, silabi ya mwisho pale ni ga na ya pili kutoka mwisho ni p. Hivyo p litatiliwa mkazo au itiliwe shada. Hivyo neno lio hutamkwa kama alimpiga, alimpiga. Hata hivyo wenzangu, Katika vitawe, vitawe ni maneno yenye maana zaidi ya moja. Katika vitawe, shada huweza kutiwa aidha katika silabi ya pili kutoka mwisho au katika silabi ya pili kutoka mwanzo ili kuleta maana kusudiwa. Kwa mfano, barabara na barabara, barabara na barabara. Hivyo kuna barabara na barabara. Unapotia shada kwenye silabi ya pili kutoka mwisho katika neno barabara, tunapata maana ya njia au baraste, njia kuu au baraste. Lakini tunapotia shada katika silabi ya pili kutoka mwanzo ambacho ni ra, tukaitamka kama barabara, barabara, inadhirisha dhana ya sawasawa au shwari. Mfano wa pili ni neno walakini na walakini. Walakini na walakini. Unapotia shada katika ki, yani silabi ya pili kutoka mwisho, tunapata maana ya lakini au hata hivyo. Walakini sawia na lakini au hata hivyo. Lakini unapotia katika silabi ya pili kutoka mwanzo ambayo ni la, walakini, utapata dhana ya kasoro au dosari. Kasoro au dosari. Tatu, ukapata neno kama vile ala na ala, ala na ala. Ukitia shada katika aya kwanza, aya kwanza tukatamka katika nguvu ukasema ala, ukapata dhana ya kifaa. Ala, kifaa. Kuna ala za vita, ala za muziki na kadhalika. Kuna hata ala za kutamkia sauti. Lakini ukitia shada katika silabi la, ukadhirisha dhana kama vile ala, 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 tukatoka na dhana ya kushangaa au mshangao. Ala. Tazama neno mbuyu na mbuyu. Unaposema mbuyu, mbuyu, tunapoitia kwenye bu, mbuyu, tunadhirisha dhana ya mti yenye shingo nene. Lakini ukisema mbuyu, yani weke kwenye mbu, mbuyu, basi hili ni tunda ambalo linazaliwa na mti huu, linazaliwa na mbuyu. Sawia na mbuni na mubuni. Mubuni ni mmea au mti, ili hali mbuni ni mnyama. Katika maneno yenye silabi moja, neno huwekwa shada iwapo tu neno hilo limetamkwa kwa msisitizo. Kwa mfano, mtoto yu mgonjwa. Tazama, hiki ni kitenzi cha silabi moja ambavyo tunaita vitenzi vishirikishi vipungufu. Mtoto yu mgonjwa, mtoto yu mgonjwa. Pale kitenzi yu ambacho ni kitenzi shirikishi kipungufu ni kitenzi cha silabi moja yu. Ikiwa tunadhamiria kusisitiza kitendo kile, basi silabi hicho kitatiwa shada. Hivyo neno hilo lote litatiwa shada. Hivyo tutatia shada kwenye yu. Sisi tu wachafu tu kama kitenzi kishirikishi kipungufu, tunaweza tukaamua kuisisitiza kwa kuitilia shada pale. Maswali ya kudurusu. Je, ni maswali yepi ambayo tunatarajia au mwanafunzi anatarajia katika sehemu hii ya shada? Kwanza, unaweza ukaulizwa ueleze maana ya shada. Ni swali nyororo, swali nyepesi, lakini huwa linatatanisha wanafunzi wengi sana. Eleza maana ya shada. Shada ni mkazo unaotiwa kwenye silabi fulani katika neno ili kuleta maana kusudiwa. Shada hutiwa kwenye silabi wala si katika neno.
ili kuleta maana kusudiwa. Ukapata swali kama vile, kwa kutoa mifano eleza matumizi mawili ya shada. Kwa kutoa mifano eleza matumizi mawili ya shada. Shada hutumiwa kutia mkazo au kusisitiza. Kwa mfano kusema nitakupiga, ukatia pale kwenye p. Au shada pia hutumiwa kutofautisha maana katika vitawe, kutofautisha maana katika vitawe. Kwa mfano, barabara na barabara. Mpenzi msikilizaji au mwanafunzi, unaponisikiza katika mtihani unaweza ukapata swali la kifungu, yani ukapewa kifungu fulani usome, kisha ukaambiwa utilie shada maneno yaliyopigwa mstari. Kwa mfano kifungu hiki ambacho unakitazama hapa, barabara msikilizaji, gari hilo lilipata ajali katika barabara kuu ya Thika. Inaaminika kuwa gari hilo lilikumbwa na walakini lililopelekea kubingirika kwake chini ya mbuyu ule uliokuwa umeanza kuzaa mbuyu, walakini hakuna mja aliyeumia. Unaposoma kifungu kama hiki, unafaa kwanza uelewe ni nini hasa ambao unasoma, kisha uelewe maana ya shada ni nini. Kwa mfano, katika kifungu chetu maneno yaliyopigiwa mstari ni barabara. Pili ni kuna barabara na barabara, kuna gari, kuna walakini na kuna neno mbuyu, kuna neno umeanza, kuna neno mbuyu na kuna neno walakini. Hivyo wewe mwenyewe kulingana na muktadha wa kifungu hiki unaweza ukatia shada kwa maneno hayo jinsi ulivyoyaelewa. Hivyo uzingatie muktadha kwa uwazi zaidi ili kuweza kujua ni wapi utatilia shada. Mfano, katika kifungu hiki barabara, msikilizaji, tutatia shada kwenye ra na wala si kwenye ba. Gari hilo lilipata ajali katika barabara. Sasa tutaitia kwenye ba ya pili kutoka mwisho, barabara kuu ya Thika. Inaaminika kuwa gari ga ndio tutatia shada, maana ni silabi ya pili kutoka mwisho. Hilo lilikumbwa na walakini, lilikumbwa na walakini, yani dosari, hivyo tutaitia kwenye la, lililopelekea kubingirika kwake chini ya mbuyu. Mbuyu ni mmea, mti, chini ya mbuyu ule uliokuwa umeanza pale silabi ya pili kutoka mwisho kuzaa mbuyu. Sasa hapa tutaitia kwenye mbu. Walakini, yani lakini, hapa tutaitia kwenye ki, walakini hakuna mja aliyeumia. Hivyo basi, wanafunzi, hayo ni baadhi ya maswali ambayo unaweza kumbana nalo katika mtihani wako wa kitaifa na katika mtihani nyinginezo. Nawatakia kila laheri mnapozidi kudurusu na kuradidi yote ambayo mlikuwa mumefunzwa. Ungana nami katika kipindi cha pili ambacho tukiwadokezea tu kwamba katika kipindi kijacho tutaguzia kiimbo. Hivyo usikose kutazama hiyo wakati ujao. Kwaherini.